Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Alivyohakikisha aya mwanachuoni mkubwa wa Misri Muhammad Bal al-Falak, Baasha al-Falak. Kwa hivyo ameweka neno hapa AD. AD maana yake ni baada ya Yesu. Umeona sasa? Sasa kama ni baada ya Yesu, na kitabu hichi pia nimeshika cha Maisha ya Nabii Muhammad ukurasa ule wa 18, unaweza kuona Waislamu wa awali baada ya Muhammad kuanzisha dini hii ya Kiislamu, kuna wale Waislamu walikuwa kwa awali. Wako wengi sana vile wameorodheshwa hapo, lakini mimi nitakusomea wachache tu. Nitakusomea wachache tu. Muislamu wa kwanza ni Bi Khadija. Huyu alikuwa kwa mke wake Muhammad. Muislamu wa pili Saidina Ali ibn Abi Talibu ibn Abdul Mtalibu. Huyo ni Muislamu wa pili huyo. Hapa hakuna Yesu na hakuna watu, hakuna kina Musa, hakuna kina Ibrahimu hapa. Muislamu wa tatu Bwana Zaid bin Arisha Halkabi. Muislamu wa nne Saidina Abubakari. Muislamu wa tano Saidina Uthman ibn Affan. Muislamu wa sita Bwana Zubairi ibn Awan. Muislamu wa saba Bwana Abdul Rahim ibn Aufin bin Abu Afan bin Arisha bin Zura. Muislamu wa nane Bwana Zaid bin Zehid. Muislamu wa tisa Bwana Asad ibn Abi Wakas ibn Wanaib ibn Abdi Mnaf. Muislamu wa 10 Bwana Taila ibn Ubaidila. Muislamu wa 11 Bwana Arkam ibn Abi Arkam. Na anaendelea kusema na Waislamu wengineo, na wengi katika hao walikuwa katika matajiri watukufu wao mbele ya Makureshi. Unaona, wengi walikuwa wanatoka katika hilo kabila la Makureshi ambaye Yesu hayuko hapo. Waislamu wa mwanzo kabisa duniani. Kitabu hichi cha Maisha ya Nabii Muhammad ambaye ni kitabu chenu, shehe ni wenu, mwandishi ndio huyo wenu, mtume ni wenu, vitabu ni vyenu, vinapatikana katika maktaba ya Waislamu, si maktaba ya Wakristo. Kwa hivyo unaweza kuona ya kwamba Yesu si Muislamu. Kando na hiyo, kuna mafundisho mengi sana ya Bwana Yesu na Bwana Muhammad yanakinzana. Kwa mfano, Yesu anavyosema hapa katika kitabu hichi cha Mathayo, Mathayo 5, tuangalie mafundisho ya Yesu na Muhammad kidogo ndio tuone kama Yesu ni Muislamu ama si Muislamu. Mathayo 5, nataka kuangalia hapa. Mathayo 5 tuanzie hii 45 tu tusikie Bwana Yesu anasemaje, ama tuanzie 43. Inasema hivi: mmesikia kwamba, Mathayo 5:43, sikia mafunzo ya Bwana Yesu. Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Nasikia? Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwachukia mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda neno gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, na hawafanyi kama hayo? Aya 48 anasema, basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hivyo unaona mafunzo ya Bwana Yesu, yani yeye anahimiza wafuasi wake wasiwachukie marafiki zao tu au majirani, yani wasiwapende marafiki zao tu au majirani na kuwachukia maadui, bali wapende maadui pia na waombee, maana Mwenyezi Mungu anawawakishia jua waovu na wenye haki, anawanyeshea mvua waovu na wenye haki, na wanapofanya hivyo hata Baba wao wa mbinguni ndio anatukuzwa. Kwa hivyo unaona mafundisho ya Yesu na ya Bwana Muhammad yanakinzana. Kwa nini yanakinzana?
Kitabu hichi pia ni cha Waislamu na kinapatikana katika maktaba ya Waislamu. Hiki hapa, mseme na wasingizieni wala na waoneeni ama nina chuki na Waislamu ama na chuki na Muhammad, la asha. Hapa ni kuelimishana, vitabu viseme, pasta au sheke awe kando, vitabu vya wasomi viheshimiwe, ndio ushahidi tunatoa. Kitabu hichi kinaitwa Tafsiri ya Bulughul al-Maram, mfasiri ni Uthman M Ali. Tafsiri ya nani? Bulughul al-Maram, mfasiri ni Uthman M Ali. Hakuna Mkristo utamkuta ameandika kitabu ambacho kiko hivi na majina kama haya. Kitabu chenu hichi tuangalie pia, tunaona Yesu anasema tupende maadui zetu. Lakini sasa tuangalie naye Muhammad anafunza vipi? Sikiza mafundisho ya Bwana Muhammad. Kitabu hii ni ukurasa wa 542, hadithi E. Hadithi yake ni hadithi ya nambari 9 ambayo inapatikana katika Muslim na ambaye amesimulia ni Abu Huraira. Huyu ni bingwa sana wa mambo ya hadithi huyu. Anasema hivi, Abu Huraira amesimulia Mtume amesema, msianze kuamkua Mayahudi wala Manasara. Manasara ni Wakristo. Mtakapokutana na mmoja wao njiani, msongezeni upande wenye dhiki zaidi. Muslim. Au umesikia? Huyu Yesu hawezi kuwa Muislamu. Muhammad mafunzo yake kwanza anasema unapoona Wakristo, yani Manasara na Wayahudi, msiwasalimie kwanza. Kwanza wasongezeni sehemu kuna dhiki sana, yani wapate tabu. Sasa unaona Yesu hawezi kuwa Muislamu. Yesu anahimiza wafuasi wake wapende hata maadui, wawaombee, maana Mungu anapenda hata wale waovu. Lakini unaona Muhammad anasema watu ambao husiki na Uislamu wasongezwe kando, tena kwenye wapate dhiki sana, ambaye Yesu hawezi fundisha hivyo na hawezi kuwa Muislamu. Kisababu kingine ambaye Yesu hawezi kuwa Muislamu ni Korani hii. Tusome Korani hii, tafsiri ya nani? Tafsiri ya Abdallah Saleh Al-Farisi, ambapo tafsiri hii tunaiangalia sura ya 5 aya yake ya 82 ambayo inasema hivi. Qur'an sura ya 5, hii inaitwa Sura Al-Maida aya ya 82 inasema hivi: hakika utawakuta walio Wayahudi. Nitarudia nisome vizuri. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina. Ushasikia? Mayahudi na wale washirikina. Kwa hivyo Mayahudi ni Wayahudi. Na Wayahudi, Yesu anatoka katika kabila la Yuda, ndio maana anaitwa Yuda. Huyo alikuwa mtoto wa Yakobo. Na katika Yuda ndio kuwa unatoa wafalme wa hapo mwanzo. Sasa utakuta hata Daudi anatoka katika nini? Kabila la Yuda. Yesu mwenyewe anatoka katika kabila la Yuda. Hata kusoma Mwanzo 49 aya yake ya 10 ya 11, unaona Yesu anatoka katika kabila la Yuda. Sasa Yesu kwa ufupi ni Myahudi. Na kudhibitisha Yesu ni Myahudi ni katika kitabu hichi cha Yohana 4:9, wakati Yesu anakutana na ule mama Msamaria, anamuomba ule mama maji, na ule mama anamwambia Yesu hivi, wewe, mimi ni Msamaria na wewe ni Myahudi, na sisi Wasamaria na Wayahudi hatuchangamani. Tusome Yohana 4:9, inasema hivi. Tasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe ni Myahudi kutaka maji kwangu mimi Msamaria, mimi mwanamke Msamaria? Rudia vizuri. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu nami ni mwanamke Msamaria? Kwa hivyo kwa ufupi, Yesu unaweza kuona ni Myahudi, na Korani imetuambia kwamba Muhammad anasema maadui wakubwa wa Waislamu ni Wayahudi. Sasa kama Yesu ni Myahudi na maadui wakubwa wa Kiislamu ni Wayahudi, Yesu ataingia vipi awe Muislamu? Waislamu sijui tunaelewana. Tuje pale nitafsiri katika Yohana 13, swala la kutawadha. Angalia Waislamu tuwafundisheni. Kutawadha ilianza hata ijaanza na Yesu. Kuosha kabla ya ibada. Hii ilianza na Haruni na kizazi chake. Na wale walikuwa makuhani, nyinyi si makuhani. Kusoma kitabu cha Kutoka 30 Some 17 hadi 20, unaweza kuona kutawadha na ile 21 kulikuwa kumekusudiwa kwa Haruni tu na kizazi chake milele. Kwa nini? Kwa kazi ya ukuhani. Lakini si makuhani nao walikuwa wanatoka katika kabila la Lawi. Na kulikuwa kuna maana yake. Maana walikuwa wakiingia pale kwa ibada zao, kuchinja pale madhabahuni, walikuwa waoshe miguu, waoshe vyombo pale, wafanye kazi safi, lakini kwa makuhani. Sasa hii Yesu alifanya hapa, ikiwa kama ndio mtasingizia, hata hapo mnajikaanga wenyewe. Angalia, turudi hapo katika hiyo Yohana 13. Tuangalie vile Yesu alifanya na hii yenu mnafanya leo inaingiana kweli ama ni mbwembwe ama ni propaganda? Angalia, inasema hivi. Tuanze hiyo aya yenu mnatumia, alafu tusafishe sasa, tutoe uchafu. Inasema hivi: Yesu ali akijua kuwa Baba amempa yote mkononi mwake, ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Hebu sikia, tumeanzia aya ya 3. Kwanza neno nyinyi kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo nyinyi hamwamini. Hiyo uone tena tayari umejiweka. Taratibu tu. Aya, na ukiangalia pale context maudhui pale juu unaona ya kwamba ilikuwa siku ya Pasaka. Waislamu nyinyi mnafanya Pasaka? Jibu hapana. Na kwa nini? Siku ya Pasaka ndio Yesu alichukua maji akaweka kwa bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Si wanafunzi walijitawadha wenyewe, si Yesu alitawadha mwenyewe. Waislamu eleweni maandiko na kuelewa maandiko mpaka siku mtaamini Kristo ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, au muamini ya kwamba na mbatizwe ndio mjazwe na Roho Mtakatifu, muelewe maandiko, si kupachika tu kuweka viraka na kwenda na kupotosha umma. Hii bwana, hii imepulizwa pumzi ya uhai. Nataka polepole, usipeleke watu mbio na kusisitiza na uongo mkali na hasira na fitina. Hii saidii chochote. Hata mtu mwenye akili zake akiona tu unaongea vitu na unasisitiza na hasira, na wengine hata wanavuka mipaka matusi, wanajua kweli huyu bwana hata hataki kuelimisha, yeye anajipigia debe tu dini yake. Angalia, tukianza aya ya kwanza inasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka Yesu ali akijua saa yake imefika atakayetoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, yani baba yake. Na nyie muamini kwanza Yesu ni mwana wa Mungu ama Mungu baba, ni baba ya Yesu. Hiyo kwanza muamini. Ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo hata wakati wa chakula cha jioni. Sasa hiyo Pasaka. Naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu ali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha aya yake ya 5 mahali mnaanzia sasa Waislamu. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Sikia hicho kitendo. Kuwatawadha niende akana watawadha, si wanafunzi walitawadha wenyewe, ama si Yesu alichukua maji kujitawadha vile nyinyi mnafanya. Labda maiti. Maiti ya Kiislamu ndio inatawadhwa kabla hajazikwa, maana maiti haiwezi kujitawaza yenyewe. Kwa hivyo nyinyi Waislamu mnajitawadha wenyewe, lakini Yesu aliwatawadha wanafunzi wake miguu, si wanafunzi walijitawadha wenyewe. Hiyo Kiswahili ni nyepesi, haihitaji darasa ama mwalimu wa Kiswahili. Aya, tuangalie aya 14 tuone baada ya Yesu kumaliza. Hii Yohana 13:14 inasemaje? Sikiliza vile inavyosema. Kwanza hata tuanze 12 tufike 14. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kutoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na aya niliyowatendea? Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana. Unasikia? Nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Kwa hivyo Yesu ni mwalimu tena ni Bwana, na nyinyi Waislamu hamkubali Yesu ni Bwana. 14 anasema, basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi. Unaona hiyo amri? Yeye ni Bwana na ni mwalimu, amewatawadha Wanafunzi wake miguu. Sasa imetupasha sisi kutawadhana sisi, wewe unioshe na mimi nikuoshe, wewe unioshe na mimi nikuoshe. Na Wakristo huwa wanafanya hivyo, hasa wakati wa meza ya Bwana ama Pasaka ama Holy Communion, wanafanya hivyo. Hii haiwahusu. Ona sasa Waislamu mali mnapachika tu na kupotosha umma, na mtu asipoelewa hivyo anaingia kwa maji na mara moja anasilimishwa, ambayo ni makosa, tena makosa sana. Na hiyo ni kazi ya shetani, kusoma aya moja na kusisitiza. Ndio naona alimpotosha hata yule Hawa katika Mwanzo 3. Angalia ushahidi mwingine ni huu, kama ile Mathayo 14 mahali Yesu anasema msujudie Bwana Mungu wake. Pale hoja ya Waislamu kubwa ama yenu Waislamu ni ya kwamba Yesu anafundisha pale watu wamsujudie Mungu, na mnasema Wakristo huwa wasujudu wanapiga magoti, sawa. Sasa angalia, Wakristo si kama vile mnadhani. Wakristo wamepewa mbinu nyingi sana ya kufanya nini? Ya kusali, ima kuomba ama dua. Wanaweza wakasimama kama vile hata Yesu alipokuwa anasali anasimama. Ukisoma kitabu cha Marko 11 kianza 24 25, unaweza kuona Yesu anasema nanyi msimamapo mkisali. Hata kusimama Mkristo ameruhusiwa. Mkristo kupiga magoti pia ameruhusiwa. Hata Yesu mwenyewe alipiga magoti. Swali, je, Yesu alipiga magoti? Tuangalie kitabu cha Luka 22 tuanze 40 42, tuangalie kama huyu Yesu alipiga magoti au hapana. Luka 22 tunasoma aya yake ya 40 na 42, inasema hivyo: alipofika mahali pale aliwaambia ombeni kwamba msiingie majaribu. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Umesikia mambo kama hayo? Bwana Yesu alipiga magoti. Kwa hivyo mnapoona Wakristo wanapopiga magoti, Wakristo wamepewa mbinu nyingi ya kuomba. Wanaweza pia hata wakasujudu, wanaweza hata pia wakafanya nini? Wakalala chini kifudifudi. Umeona, kwa mfano kama vile Aaron na Musa walipokuwa wanaona Waisraeli wanashtuma hawana maji. Kusoma kitabu cha Hesabu sura ile ya 20 unaweza kuona aya yake ya kwanza na ile ya 11. Unaweza kuona walipoambiwa hakuna maji walilala chini kifudifudi wakimuomba Mungu. Ndio Mungu akawaambia basi ambia mwamba huu wape maji. Ndio Musa akachukua fimbo akapiga ule mwamba na ukatoa maji. Na kupiga ule mwamba pia ulikuwa ni makosa. Yeye alikuwa ameambiwa afanye nini? Aambie mwamba tu wape maji. Maana mwamba ule si mwingine, alikuwa ni Kristo. Kwa hivyo kwa ufupi, kosa la Musa alimchapa Kristo bakora. Na ndio unaona Musa aliwaongoza Waisraeli lakini hakufikishwa kule Kanaan. Kapandishwa katika mlima wa Nebo, ile Torati 34, akaonyeshwa ile nchi kwa mbali tu. Kwa hivyo makosa ya Musa ilikuwa ni mojawapo. Ya kwanza ni ile kuvunja amri za Mungu, na ya pili ni ile kupiga ule mwamba. Ndio unaweza kuona kosa lake asifike Kanaan. Lakini kwa uzuri Musa alikuwa ni mtu wa toba, akatubu na Mungu akamsamea. Kwa hivyo kwa imani yetu wa Kristo, Musa hana shida, ni mteule wa Mungu na yuko mbinguni. Asante, tushasafisha hapo. Kwa hivyo kutawadha tu iwezi kuwa hivyo. Tuangalie tena kusujudu si kitu eti ndio hoja pekee eti Yesu ni Muislamu. Yeye alisema msujudie Bwana Mungu wako. Tumeangalia hata Yesu mwenyewe alipiga magoti. Tukiangalia hata si Yesu tu, hata Daniel, katika Daniel sura hii ya 6 aya yake ya 10, akiomba mara tatu kwa siku akiwa kule katika ile nchi ya Irani kule, akipiga magoti kule Uamedi kule na Uajemi, akipiga magoti. Kwa hivyo kupiga magoti kwa Mkristo si mbaya. Kusoma pia ile Zaburi ya 95 aya yake ya 5 na ya 6, Mkristo ameruhusiwa kusujudu, kupiga magoti na kufanya hayo yote, maana Mkristo amewekwa freestyle. Lakini nyinyi Waislamu mpaka msujudu ndio muone sala imefika. Lakini kwa Wakristo si hivyo. Hebu tusome Zaburi ino tuangalie aya yake ya 6 inasema hivi. Zaburi 95 aya yake ya 6 inasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Umesikia maneno hayo? Kwa hivyo Mkristo akipiga magoti Mungu anakubaliana na yeye, akisujudu iko sawa, hata akilala kifudifudi ni sawa, mradi tu ule unyenyekevu na ile toba ya kweli inayotoka moyoni, Mungu anamsikiza. Hajawekewa sheria moja tu eti kusujudu. Kwa hivyo kama Yesu alisema eti msujudie Bwana Mungu, haitoshi eti hivyo tayari yeye ni Muislamu. Hapo mtakaa mnakosea. Tuangalie mafundisho ya Yesu tena. Mafundisho ya Yesu inakizana sana na mafundisho ya Kiislamu. Kwa mfano, katika kitabu hichi cha Mathayo sura hii ya 28, kiangalia katika ile aya yake ya 18 hadi ya 18 hadi ya 20. Sikiza habari hizi. Mathayo 20 na ngapi? 28. Tusoma aya yake ya 18 hadi 20. Bwana Yesu anasema, Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Waislamu nyinyi kwanza mamdunisha Yesu, mnasema Yesu kitu kidogo sana. Lakini yeye anasema na mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo kule mbinguni mwenye mamlaka ni Yesu, duniani Yesu ndio mwenye mamlaka. Aya yake ya 19 inasema hivi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maneno ya Yesu hayo, ambaye nyinyi kuna vipengele hapa mkubaliane nayo. Mkiwabatiza nyinyi ambatize Waislamu, nyinyi badala ya kubatiza mnasilimisha. Kwa hivyo Yesu si Muislamu kulingana na mafundisho yake. Pili, Roho Mtakatifu. Habari ya Roho Mtakatifu kwa nyinyi Waislamu ni kama miwani ambao ama mteja hapatikani ama giza, blackout. Roho Mtakatifu nyinyi Waislamu mambo haya mjajaliwa nayo, si kwa sababu nasema mimi. Nikisoma Qurani hii yenu sura Ban Israeli, yani ya 17 aya yake ile ya 85. Hii aya mara nyingi inawaweka Waislamu kando kabisa na mambo ya kuyafahamu mambo ya mbinguni. Sura hii ya 17 aya yake ya 85 nitaisoma hivi. Na wanakuuliza habari za Roho, sema Roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu vinavyohusika na roho, visivyohusika, yani walipewa elimu kidogo na ya vitu visipohusika na roho, yani havihusiani na roho. Hasa Waislamu kama nyinyi mna elimu kidogo, tena hiyo elimu kidogo ni vitu visipohusika na roho, mnaona mtafahamu mambo ya Mungu kweli? Sasa kulingana na mafundisho ya Yesu, watu waende wafundishwe ulimwengu mzima, wabatizwe. Nyinyi ambatizi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hamjapewa, hamjui, hata si nyinyi tu na mtume wenu. Mnafikiri mtaelewa haya? Waislamu ndio mdai ya kwamba Yesu ni Muislamu? Hiyo itakuwa ni kibarua kigumu. Kwa masuala ya kanzu, kanzu si ya kwamba imeanza kuvaliwa hata na Yesu, hata kabla Yesu hajaja na Uislamu hauko duniani bado, pia watu walikuwa wanavaa kanzu. Kama Yusufu alikuwa anavaa kanzu. Najua wengine watadai hata Yusufu kwa imani yenu alikuwa Muislamu. Yusufu haizi kuwa Muislamu. Ukisoma Mwanzo 37 aya yake ya 3, Yusufu alikuwa na kanzu. Na si Yusufu tu. Ukiangalia watu wengi wa Mashariki ya Kati, taifa la Israel walikuwa na kanzu, lakini imaanishe tu walikuwa ni Waislamu. Na hii kama ni hii kanzu ya Yesu ama ya Haruni, ilikuwa kanzu ya kawaida. Kanzu hizi zenu Waislamu mnatembea nazo barabarani, mnaweza hata kuweka ndani mirungi kwa wale wanaambua, miguka, miraa, vitu kama hivyo. Lakini kanzu zile zilikuwa za makuhani za kina Haruni, zilikuwa kanzu takatifu. Hata waruhusiwi watoke nao sehemu ya ibada, la asha. Walikuwa hata wakitoka nazo tu ni balaa, zinatakasa hata watu. Si kwa sababu ya mambo yangu. Hebu tusome kitabu hiki cha Ezekieli tuone kama ndio hivyo ama sivyo. Kama mnafikiri kanzu hii ni ile ya kawaida, hata kusoma kitabu hicho cha Walawi 16 utaona kanzu hizi zilikuwa za Waisraeli, si za kuchezea.
Hizi zilikuwa za makuhani wakina nani? Wakina Haruni, ambao mnafikiri ni hizi zenu. Hapo Mwenyezi Mungu awasamee, muombe Yesu awasaidie muelewe maandiko. Angalia, tusome hichi kitabu kwanza cha Ezekieli. Tuangalie hizo kanzu walikuwa wakivaa hawa. Ndio hizo zenu mnavaa, zilikuwa zile zao takatifu sana, maana zinafanya kazi kule madhabahuni, na nyinyi msikitini hakuna madhabahu. Hiyo kwanza mpate kujua hivyo. Msikitini hakuna nini? Madhabahu. Tuangalie kitabu hichi cha Ezekieli 44. Tusome aya yake ya ngapi, ambayo inazungumzia hizo kanzu vile Waisraeli walikuwa wale makuhani vile wakifanya nazo kazi. 19, Ezekieli 44:19 inasema, nao wanapotoka kuingia ua wa nje, yaani ua wa nje wa watu, ndipo watakapovua mavazi yao waliovaa katika huduma yao na kuyaweka katika vile vyumba vitakatifu, nao watavaa mavazi mengine, wasije watakasa watu kwa mavazi yao. Muona maneno hayo? Huyo Haruni na watoto wake kwa kazi ile ukuhani, kanzu zao ziko special. Walikuwa wakishamaliza tu huduma yao wanaacha pale katika vyumba vitakatifu, hawatoki nayo nje. Lakini yenu Waislamu mnavaa hata ya mashehe, mnatoka nazo mnatembea nje. Muona? Hizo ndo zile tunasoma katika Korani 16:81, ambapo Allah Mungu wenu anasema ile kanzu, yani Mungu ameumba kanzu, amewafanyia mavazi ya kanzu ya kusaidia mahali kuna joto na baridi. Lakini hii akina Haruni na watu wake na wanayo kwa kazi ya kuhani ni special, ni takatifu sana. Hata pia imenenwa katika kitabu hichi cha Walawi, Walawi gani? 16. Walawi 16 aya yake 23. Imenena maneno kama hayo pia. Kanzu zilikuwako za hawa watumishi wa Mungu wakina Haruni na kizazi chake. Inasema hivi, na Haruni akaingia katika hema kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoivaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha umo, atoke nayo nje. Kwa hivyo hiyo ni elimu nawapatia bure tu, sio mkaona kwamba mkivaa hizi kanzu zenu ama na Yesu alivaa kanzu eti Yesu ni mwenzenu. Hapana, Yesu si mwenzenu kabisa. Haya, tuje kwa habari za Bwana Yesu jinsi anavyosema hapa, tuone kweli Yesu anaweza kuwa Muislamu. Mathayo 16:18. Hebu sikiza habari hizi tujue kama Yesu ni Muislamu kulingana na vile mnadai. 16:18, kitabu hichi cha Mathayo, imaki hii aya vizuri. Hii aya inatingisa ulimwengu kwa wale Waislamu wanadai ya kwamba Yesu ni Muislamu. Sikiza habari hizi, ni maneno ya Yesu. Tuanze 17 alafu ilete point ndo tujue ni Yesu kabisa. Hata tuweza kuanza 16 ama 13 ndo mjue ni Yesu akanaongea, maana hapa ni darasa, hatutaki kupachika vitu kusoma haya nusu nusu. Hebu tuanze tu 13, maana niko hapa kwa ajili hiyo, tufike 18. Inasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Akikusudia yeye ndo mwana wa Adamu. Wakasema wengine unena Yohana Batizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Sasa sikiza majibu. Simeon huyu anajibu. Simeoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikia hii point. Waislamu sisi hatuwasingizii nyinyi, hata vitabu vyenu vinafundisha hivi. Petro amejibu, apewa jibu, amempa Yesu jibu sahihi. Yesu ndio mwana wa Mungu aliye hai. Jambo la Yesu ni mwana wa Mungu kwenu nyinyi Waislamu mnalipinga jambo hilo, na si tena wasingizia. Ukisoma Quran sura ile ya 6 aya 101 na hata Quran ile sura ya 9 aya ya 33 na Quran 18 aya yake ya 4 na Quran 19 aya yake ile ya 88 mpaka 90. Yote hiyo mnaona unakataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Petro anakubali hapa Yesu ni nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Na Yesu anamwambia sasa, sikia, baada ya yeye kujibu, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simeon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa ili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nita. Yesu anasema atajenga kanisa lake. Kama Yesu angekuwa Muislamu angesema nitajenga msikiti wangu. Waislamu nasikia. Yesu anasema nitajenga kanisa langu, hakusema nitajenga msikiti wangu. Nafikiri hiyo point imeingia hapo hapo katika Mathayo 18, tusiende mbali. Angalia vile Yesu anasema tukianzia 15, mahali vile anafundisha wafuasi wake ndio sisi. Yesu anasema hivi, Mathayo 18 aya yake ya 15 na 17 anasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu, akikusikia umempata nduguyo. La kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lidhibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Yesu hakusema waambie Waislamu ama waambie msikiti. Waislamu mpo. Kwa hivyo mambo ya vichochoroni, sijui dawa, sijui miadhara, kuwadaa watu na kupotosha Yesu Muislamu, kuanzia leo ikome kabisa. Yesu anasema liambie kanisa, si jengo wale waumini wako ndani. Mara nyingi mnafikiria Waislamu kanisa ni jengo. Hapana, kanisa ni watu waliokusanyika kwa jina la Yesu. Kwa Kigiriki inaitwa eklesia, waliokusanyika. Ndio naona anasema wawili watatu wanapokusanyika kwa sababu jina langu niko pamoja nao. Kama unafikiria kwamba eti kanisa ni jengo peke yake, samahani sana, si jengo. Angalia pia Ufunuo 22, tukiangalia kudhibitisha kwamba Yesu ni Mkristo, hawezi kuwa Muislamu. Ni mambo kama haya sasa. Ufunuo 22:16 tuangalie. Anasema hivi, anasema mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo haya katika makanisa. Hakusema katika misikiti. Yaani Yesu anatuma malaika wake kuwashuhudia mambo katika wapi? Makanisa, hakusema msikiti. Kwa hivyo kwa ufupi, Bwana Yesu huyu hawezi kuwa nani? Hawezi kuwa Muislamu hata dakika moja. Wakati wa Muhammad na wakati wa Yesu ni mbali. Kwa kwenda kasi tu, katika Korani sura hii ya 6 aya 14, Muhammad anasema, sema nimeamriwa niwe wa kwanza kusilimu. Sasa kama Muhammad amekuja mwisho na yeye ndio wa kwanza kusilimu na mnadai Yesu ni Muislamu, Yesu atakuwa Muislamu wangapi? Unaona vile mnapotoka. Yesu hawezi kuwa Muislamu. Uislamu ulikuja kwa nini? Ulikuja na Muhammad. Ndio ulikuja nao. Swali, je, Uislamu ulikuja na Bwana Muhammad? Tunasoma Quran sura hii ya 12 aya yake ya 20 na maelezo yake ni mazuri sana. Tunasoma maelezo tu. Quran sura hii ya 12 aya yake ya 20 tunasoma sherehe inasema hivi, utaona kwanza kulikuwako kuuzana kulikuwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Umeona? Kwa hivyo dini ya Kiislamu imekuja na Nabii Muhammad, haikuja na Yesu, haikuja na Nuhu, haikuja na nani. Kwa hivyo Yesu hakuwa Muislamu. Muhammad ndiye ameleta hii dini. Hata ukisoma Qur'an 42:52 naweza kuona hapo Muhammad alipewa imani, akapewa kitabu. Umeona? Na kitabu si kingine ni Qur'an kwa imani yenu. Qur'an ilikuja na Muhammad. Kwa hivyo Yesu mnajua kabisa yeye ni mtu wa Injili, na Injili inahusika na Wakristo, haihusiki na Waislamu. Vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukisema kwamba Yesu alikuwa Muislamu, utakaa unapotosha umma na unajipigia debe, unataka kumpenyeza Yesu kwa kuwa na wafuasi wengi, mabilioni ya watu ulimwenguni, umfanye Yesu Muislamu ndio Wakristo waone hivyo, uwavute Wakristo katika Uislamu, na itakuwa ni makosa. Yesu mwenyewe ameshawaambia Wakristo atakuwa na Wakristo mpaka ukamilifu wa dahari, pale katika kitabu cha Mathayo 28 aya yake ile ya 19 20, mahali anaambiwa waende ulimwenguni wafundishe watu wote wakiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu anasema ile aya 20 atakuwa nao mpaka mwisho. Sasa mwisho inamaanisha Roho Mtakatifu atakuwa na sisi mpaka wakati wa kiyama, wakati Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Sasa hapo Muhammad anakuja baadaye, analeta dini nyingine. Yesu vipi kaingiaga hapo, kaingiliana vipi hapo awe Muislamu? Itakuwa ni makosa. Mafundisho ya Yesu Na Muhammad ni vitu viwili, ni kama mbingu na ardhi, hawaingiani. Yesu anabaki Mkristo kwa kuwa yeye ni Kristo, alitiwa mafuta na wafuasi wake pia. Sisi tumetiwa mafuta Roho Mtakatifu, tunaitwa Wakristo, na Qur'an imetuthibitishia. Hata si hiyo tu, nikisoma hapa hii sura hii Bariwan tena, nikisoma hii sura ya 16 unaweza kuona sura hii ya 16 hapa. Unaweza kuona hapa, nitasoma tu kwenye point aya hii ya 125, nitasoma mahali kuna point tu tuone. Inasema hivi: jadiliana na watu wa dini zilizowatangulia katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo, kwa kutumia hoja za kiakili, unaona, mantiki na maneno laini na majadiliano mazuri, si maneno ya ukali wa matusi, ili wakinaishe, uwavutie. Unaona sasa? Kwa hivyo unaweza kuona watu wa Biblia ndio sisi, yani ndio Wakristo, si watu wa Koran ambao ni Waislamu. Na Wakristo wametokana na kunataka kuvunja hoja. Kuna ile hoja ambayo Waislamu wanadai Ukristo ulianza na Paulo pale Antiokia kwa mujibu wa Matendo 11:26. Hiyo hoja ni ya kitoto na kiapuzi na mtu hata hana elimu. Ukristo umeanza na Yesu mwenyewe. Yeye ni Kristo na wafuasi wake ni Wakristo. Na imani hii ilianza na Yesu mwenyewe kwa mujibu wa kitabu cha Ibrania 12 aya yake ya pili. Na pia unaweza kuta Yesu amekuwa kabla ulimwengu hajakuwa kwa mujibu wa kitabu kile cha Yohana 17 aya yake ya 5, ambaye anasema Baba nitukuze mimi na mimi nikutukuze wewe kwa utukufu ule tulikuwa nao kabla ya ulimwengu. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo kwa ufupi, Bwana Yesu anabaki kuwa Mkristo na kiongozi wa Kristo, na anabaki kuwa Bwana wa mabwana kwa yule atakayemwamini Yesu. Yesu hajakuwa Muislamu wala dini ya Kiislamu haitambui, na kama atakuja labda atakuja kuwahukumu wale ni Waislamu, maana Uislamu mafunzo yake yanakinzana na mafundisho ya Yesu. Hiyo ndio hoja yangu ya leo, nimesafisha. Mtu wote anaposema Yesu ni Mkristo atakaa nakosea na nadanganya watu kwa mujibu ya maandiko matakatifu vile tumechunguza. Hayo mazuri na machache, umeelewa, uamuzi uko moyoni mwako. Usikasirike we Muislamu, vitabu ndo vimenena, mashehe ni wenu, mtume ni wenu, na uamuzi ni wewe mwenyewe. Na wewe kuwa Mkristo, hizo aya nimezisoma zinukuu mahali zitakusaidia kuliko kutoka katika Ukristo na kuingia katika dini nyingine. Yesu ametuambia wazi kabisa, yeye ndio njia, uzima na kweli, na hakuna mtu ameyesema mambo hayo tangu ulimwengu uumbwe. Hata Allah Mungu wa Islamu hakuna wakati amesema mimi ndio njia, uzima na kweli, mtu aje kwa Baba ile ni Yesu tu. Kwa hivyo wakati unaacha Yesu, wewe pepo ya Mwenyezi Mungu umeikosa. Alafu pointi nyingine, Waislamu mnajikanganya mkisema Yesu ni Muislamu, mara nyingi mnadai, mnaamini tu ni nabii, lakini alitumwa kwa Israeli, hakutumwa kwa ulimwengu mzima. Yaani mnamgandamiza Israeli. Sasa kama aligandamizwa Israeli, atakuwaje tena Muislamu? Maana Waislamu nyinyi mnasema Muhammad ni kwa wote, lakini Yesu kwa Israeli. Alafu tena mnasahau mmesema hivyo, mnasema yeye tena ni nani? Ni Muislamu na ametumiwa Israeli. Yeye anawahusu vipi? Waislamu acheni mbwembwe, acheni kujichanganya wenyewe, wacheni kujikoroga. Wenye akili wanawaelewa nyinyi ni watu wa aina gani kulingana na mafundisho yenu. Leo mwasema hivi, kesho mnasema hivi. Hayo yote nafikiri mmeelewa. Mtu ataamua mwenyewe jinsi ilivyo. Mwenyezi Mungu awabariki. Wale wafuasi wetu, mmeona video hii, ipende, sambaze, yani ushare, na zaidi usupport. Maana mafundisho haya ndio Waislamu wanatumia kuwasilimisha watu, na ndio tuko hapa kuweka vitu sawa. Support video hii. Kuiweka video hii ni hela, pesa, na vyombo hivi ni vya kukodi. Na kazi ya Mungu haina hasara, kazi ya Mungu ni baraka. Support. Tuendelee kuweka video kwa wengi, tuwafikie wengi ambaye wamepotoshwa kwa madanganyo ambayo hayana misingi na haina sehemu katika ufalme wa mbinguni. Support video hii, si kwa lazima, kwa hiari, kwa wale wanajua kazi ya Mungu, faida yake na baraka zake. Wale wanijui Ishmael Juma, jamaa la mtaani, kwa heri. Mwenyezi Mungu awabariki. Tusali. Baba wetu katika jina la Kristo, twashukuru kwa hayo yote umetuongoza hadi mwisho, na wacha mapenzi yako yatendeke kama mwanzo na sasa hata milele. Wengi wamesikia, uamuzi uko juu wao.
Si kwa kuwalazimisha, maana wewe ni Mungu wa demokrasia. Kazi yako ni kusema kweli alafu wafate, na ndio maana unasema ukipenda utazishika amri zangu, si kwa kulazimisha. Mungu, asante kwa kutufundisha hayo yote. Wacha utukuzwe na wacha mapenzi yako yatendeke. Mahali tumenena kinyume na mapenzi yako kwa kujua na mahali hatujui, Baba, tunakusihi ukatusamee. Hebu waguse wengi wawe wasomi wa vitabu mbalimbali, ili waepuke mtego ya ibilisi ya kupotosha watu. Na wacha mapenzi yako yatendeke, katika jina la Kristo tumeomba na kuamini, amen. Asante.